Ukiona njia unayoiendea hakuna vizuizi, geuza. Hasa warokole, akiona anapita tu salama hivi, hakuna kinachomgusa, ndio anasema Mungu yuko pamoja nami. Gumu na Mungu, na amesema kwenye Biblia, anasema yani atasababisha ujue mambo magumu ambayo hujawahi kusikia, ambayo hujawahi kuona, si ndio? Ukiona unatembea hivi, unashuka tu ngazi, yani hakuna kinachokusumbua mpaka mwisho, alafu unaendelea, alafu unasema Mungu yuko pamoja na mimi, yani mbele yangu kuko kuna faida. Hajawahi kutokea Mungu aina hiyo. Mungu kama mbele yako kuna kitu, Mungu anataka ufike pale, lakini pale unapotaka kwenda, Mungu yani Mungu mwenyewe anaweza kumwalika jamaa, sio yeye. Anaweza kumwalika jamaa akasema, bwana, hebu nishughulikie huyu jamaa. Kule anakoenda kuna kitu, lakini sasa atakipataje kama hicho kitu hajakipatia mazoezi? Kwa hiyo anaruhusu jamaa aje akushughulikie, halafu anamwambia haya basi toka, alafu naendelea. Kifika mbele kidogo, karibu na karibia, anasema jo, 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 jo. Shughulikia. Sasa mlokole hiyo hataki, anataka atembee. Haleluya. Yesu ni Bwana. Akimwona mwenzake anateseka anasema wewe una dhambi. Kiangalia huyu analia anasema unajua nyinyi hamtoi zaka. Ngoja nikwambie, ukitoa zaka ndo jamaa anakuja kwa bidii. Yaani ukitoa zaka, ukifanya vizuri kwa Mungu, yaani jamaa ndo anakuja kwa kasi. Ili nini? Akukatishe tamaa. Ili nini? Mungu asikubariki. Mwangalie Ayubu. Yaani ilifika mahali jamaa zake wanamwambia hivi, wewe pumbavu kabisa wewe. Yaani wewe mateso gani haya? Alafu Mungu ndo anasema eti wewe ndio mtu wake. Mpaka mke wake akamwambia, yaani wewe sikiliza, hebu kufuru ufe. Neno moja aliongea Ayubu, usifurahie mema tu, hata mabaya yafurahie. Hii njia sio salama, haina faida, haina kusudi. Soma Biblia. Kila mtumishi wa Mungu aliyelibeba kusudi la Mungu alipita kwenye moto. Kwa nini warokole mnagoma kukutana na vikwazo vinavyokupeleka ukafikie mahali pa utukufu? Kwa sababu umezoeshwa kwa baba yako na mama yako. Mimi nakwambia kuna watu wakiwa duniani hawajaokoka walikuwa wanaishi maisha yani laini. Siku alipookoka tu, inawezekana kampuni kafa, inawezekana hiki kikapigwa, inawezekana na kile kikalambwa. Sasa take care, uwe makini sana mpendwa. Ulikuwa na nini hapo mwanzo na leo na nini? Lakini utakuwa navyo vyote hivyo na kuzidi kama utatembea kwenye njia ya Bwana, utajua njia ya Bwana, utaishi katika njia ya Bwana. Na Bwana atakapoanza kurejesha hivyo vilivyoliwa na dumundu na parare na madomado, na kwambia hao hao jamaa zako waliokucheka, kama Ayubu alivyochekwa na ndugu zake, Mungu atawaambia hao, peleka dhahabu, peleka fedha, peleka mali, peleka ugali, peleka chakula, peleka mahindi, peleka mchele, vitakuja. Nakwambia vitakujia. Yatakuja na mashamba, vitakuja na viwanja, vitakuja na magari. Kwa nini? Mungu amekujaza, Mungu amekuimarisha, Mungu amekufanya umekuwa dude, Mungu amekufanya unaweza kubeba mambo yote.